Jambo la saba litakalopelekea wewe kuzuiliwa pale mbinguni, kwenye geti la mbinguni pale, kuzuiliwa, tabia za mwilini. Tabia za mwilini, yani tabia za mwilini zikiwa ndani yako unaitwa uovu. Uovu ni tabia za mwilini ambazo ziko ndani ya mtu. Uovu ni tabia chafu mbele za Mungu, mbaya mbele za Mungu, inaitwa uovu. Sasa ukiwa na tabia za mwilini au ukiwa na uovu, nakwambia ukisogea tu geti la mbinguni, ule uovu utatutumka ndani. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira, yani wewe ni hasira mpaka jicho linakutoka hivi, yatakutoka pale. Yani utajiona vile vilivyoko ndani vitatutumka, vitafumuka nje. Yani utaona kama ulikuwa mwizi, uwizi utafumuka. Tabia zile za mwilini zitafumuka. Mbinguni ni kutakatifu. Haleluya. Mbinguni ni kutakatifu. Kwa hiyo kama una tabia za mwilini, ni lazima uhakikishe unaingia kwenye matengenezo kumwomba Mungu aziondoe hizo tabia na zitaondoka. Haleluya. Fungua Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 19 mpaka wa 21. Kitabu kile cha Wagalatia. Fungua kitabu kile cha Wagalatia. Isomee Wagalatia sura ile ya 5
16 mpaka 21.
Ndiyo.
Basi nasema,
Basi matendo 19. Basi matendo ya mwili 19
19 tu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Niendelee?
Mpaka 21.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo hayo kwa jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme